Pamoja na Kristo. Kufufuliwa pamoja na Kristo. Tunakwenda kusoma katika kitabu cha Wakolosai 3:1. Nasema hivi: Basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu, Kristo aliko ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Narudia. Basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu, Kristo aliko ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Tukitazama jina peke yake, jina lililokuwa na uwezo na nguvu na mamlaka ya kufufua mwanadamu ni jina la Yesu Kristo. Yesu Kristo alienda kwa Lazaro akapaza sauti, Lazaro njoo. Lazaro akafufuka, kwa maana alikuwa tayari ameshakufa. Kwa hiyo kwa lugha nyingine tukisema kufufuliwa, tunaongelea kwa watu ambao waliokuwa wamekufa, sasa yu hai. Sasa wako hai. Lazaro akaitwa na Yesu Kristo, njoo Lazaro. Lazaro akatoka ndani ya kaburi, kwa maana alikuwa ameshakufa, akatoka yuko mzima, hanuki wala akili haichanganyikiwe, yuko vile alivyokuwa anaishi zamani. Tofauti tu alitoka na sanda, wakamfungua sanda, wakamwondoa sanda. Lazaro akaanza kuishi kama tunavyoishi sisi, kama tunavyotembea sisi, kama tunavyoongea sisi. Lazaro aliyekuwa amekufa. Yesu Kristo katika kupita pita kwake akakutana na Yairo. Akamwambia, Yairo akaenda kwa mwalimu, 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 binti yangu amekufa. Sasa yuko kitandani, binti yangu amekufa, yuko kitandani jamani, nataka mwalimu uje ukamguse ukamwombee apate kuwa nzima. Yesu akamwambia uwe na imani. Uwe na nini? Uwe na imani. Binti yako atakuwa nzima. Uwe na imani, binti yako atakuwa nzima. Na kweli Yesu alipokwenda akakuta watu wanalia. Akawaambia, acheni kulia, huyu hajafa, acheni kulia jamani. Watu wakaanza kumshangaa Yesu Kristo. Watu wakaanza kujiuliza, huyu ni mtu wa namna gani? Sisi tunalia, tunajua madokta, wanesi wameshaandika barua ya kwamba huyu amekufa, lakini Yesu unakuja kutuambia sisi tusilie. Hii ni nini? Tusilie wakati tunajua yuko kwenye kitanda anakufa, unasema tusilie. Tusilie wakati tulijua na tuliona jinsi alivyotoka kaburi, alivyotoka kwenye hospitali, alivyokuwa anaumwa, unatuambia tusilie hajafa. Watu wakamwona Yesu Kristo kama haeleweki, kama hajulikani, kama hajui anachokifanya. Baadaye Yesu, Petro na Yohana wakaingia ndani ya nyumba, wakamwambia mtoto kijana, akasema kijana huyu hajafa, naona amelala tu. Wazazi wanashangaa, amelala. Wanamugusa hivi, wanasema hapumui. Lakini Yesu anasema amelala. Akasema talita kumi, ikiwa na maana binti inuka. Kijana akasimama. Mtoto wa Yairo, binti Yairo akawa nzima, akatembea, akacheza kama watoto wengine hadi siku ile alipoandaliwa. Sasa Mungu, siku zake za kufa zikafika zingine huku akafa huko, lakini Yesu alimfufua kijana wa mama njane. Mama njane wa watu anahangaika, anasema huyu ndo basi, sina mwingine, lakini sasa amekufa. Kijana wa mama njane analia, mama njane anahangaika, mama njane anajiuliza. Lakini alipokutana na Yesu Kristo, Yesu Kristo akamponya kijana wa mama njane. Mjane akawa na furaha, vilio vikaisha. Tukiangalia makuu na matendo ya ajabu ya Yesu Kristo, tukiangalia makuu na matendo ya ajabu ya Bwana wa majeshi, tutakwenda kuona jina peke yake tulilopewa sisi wanadamu kuokolewa nalo ni jina la Yesu Kristo.
Kufufuliwa nalo ni jina la Yesu Kristo. Kutembea nalo ni jina la Yesu Kristo. Kuishi nalo ni jina la Yesu Kristo, sio jina la Muhamadi, sio jina la Bikira, sio jina la Bolange, sio jina la Mirado, ni jina peke yake la Yesu Kristo. Biblia ikatuambia sasa, basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yafikirini, yatafuteni yaliyo juu, Kristo aliko ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba. Biblia ikatuambia hivi, kama tumesema kweli sisi tumenamjua Mungu, tunampenda Mungu, tunakuja kanisani kwa sababu ya kumtumikia Mungu. Sasa sisi si watu wa kuwazawaza tena mawazo ya chini chini, tunakesha tukiwaza ngono kila saa, lakini tuko ndani ya kanisa. Biblia inasema sisi si watu wa hivyo. Tunakesha tukiwaza jinsi ya kufanya mapenzi online na vitu vingine. Biblia inasema sisi hatuko huko. Biblia inasema basi mkiwa kama mmefufuliwa, basi mkiwa mmefufuliwa na Kristo, yaangalieni yaliyo juu, Kristo aliko. Watu wengi sasa wanakuwa ndani ya kanisa. Watu wengi sasa wanakuwa ndani ya kanisa kuliko kuwaza kule ambako Yesu Kristo yuko, kuliko kuwaza kule ambako Mungu anaishi. Watu wanakuwa tu nyumba, gari, mambo ya vanity. Asipokuwa na gari nzuri ataona kama anaishi. Asipokuwa na nyumba ataona kama anaishi. Asipokuwa na hela ataona kama anaishi. Anaanza kuenda huko na kule, huko na kule, kuwazawaza ya dunia. Biblia inasema kama umo ndani ya kanisa na unategemea kwamba mimi ni mtu wa mbinguni, nimeshafufuliwa na Kristo pamoja naye, na mawazo yangu sasa niyaweke kwa Kristo, maisha yangu sasa niyaweke kwa Kristo, mtazamo wa kuishi na kuenenda katika dunia niyaweke kwa Kristo, ambako mbinguni, ambako Yesu Kristo yupo. Mstari wa pili akatuambia, yafikirini yaliyo juu, siyo yaliyo katika nchi, kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. Yafikirie yaliyo juu na siyo tena yaliyo chini. Yaliyo chini ni yapi? Uasherati. Ni mambo yaliyokuwa chini, lakini wengi wanaishi katika uasherati. Ni mambo yaliyokuwa chini. Yaliyo chini ya nini? Watu wanakesha katika makeup, wakienda katika masalo zile za urembo. Salo za urembo zinajaza watu mamia. Watu wanajipanga hivi, ma restaurant watu wanajipanga hivi, lakini nenda kanisani hakuna watu. Ukianzisha kakitu ka dunia dunia hapa, kakundi ka mama ka dunia dunia, ukianzisha kakundi ka vijana vijana ka dunia dunia, utaona watu wamejaa sana, na tena waliokuwa ndani ya kanisa. Lakini ukisema tuanzishe sasa kutafuta yaliyo juu ambako Mungu wetu anaketi, upati watu. Biblia inasema kama mmefufuliwa pamoja na Kristo, ya nini? Yatazameni, yatafuteni yaliyo juu, Kristo aliko pamoja na aliko. Kristo aliko ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Yafikirini yaliyo juu, siyo yaliyo katika nchi. Uasherati, umbea, uongo, mambo yote ya ugomvi yasionekane katika kanisa. Kila njia tunazotembea nazo zisionekane katika kanisa. Mawazo na kujiinua visionekane katika mtu anayesema mimi nimeokoka. Zarau mme, zarau mke visionekane katika anayesema mimi nimeokoka. Kama hayo yanaonekana kwetu, hatujafufuliwa pamoja na Kristo. Tunakuja kanisani kwa waste time. Tunakuja kanisani kwa kuonekana na mimi naenda kanisani. Tunafunga vitambaa kwa kuonekana na mimi nafunga vitambaa. Tunakuja tunavaa mavazi ya kujisitiri kwa kuonekana kwa watu, lakini Yesu Kristo anasema hamjanifanyia chochote, kwa maana hamjafollow yaliyo juu. Sasa Biblia ikasema mlikuwa mmekufa. Ninyi mliokuwa ndani ya kanisa mlikuwa mmekufa. Ninyi mliofufuliwa pamoja na Kristo mlikuwa mmekufa. Tulikuwa tunakufa wapi? Wakati tulipokuwa katika matendo ya kidunia, wakati tulipotembea katika njia za kidunia, wakati huo tulikuwa sisi tumekufa. Wakati huu tulikuwa sisi ni watu ambao hatujulikane kwa Mungu. Kwa ajili ya hiyo Mungu akamtuma Yesu Kristo. Ndio maana Yohana 3:16 akasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae pekee, ili kila amwaminie asipotee awe na uzima, bali awe na uzima wa milele.
Unaona? Kumbe kulikuwa tumepotea wakati hatumjui Yesu Kristo. Kumbe tulikuwa hatuna uzima, yani tumekufa machoni pa Mungu. Yesu Kristo akaja. Sasa atatuambia basi ikiwa mmefufuliwa pamoja naye sasa huyo, mkiwa mmemwaminie huyu Yesu Kristo, mkiwa mmeachana na yote na kumkubali huyu Yesu Kristo, mambo yenu ya kufikiri, mambo yenu ya kutafuta, mtazamo wa maisha yenu uonekane kwa kutazama Yesu Kristo huko mbinguni alikoketi katika mkono wa Bwana. Akasema sisi tumekuwa tumekufa, matendo yetu yalikuwa yanatuua. Tulikufa wapi? Wakati Adamu na Eva walipoanguka katika shamba la Edeni, pale mwanadamu akafukuzwa kutoka uso wa Mungu, kutoka utakatifu wa Mungu, kutoka ukweli wa Mungu, katika maisha ya Mungu akafukuzwa, nendo kalimi ardhi. Tukawa wafu. Matendo ya malaya yakaingia, matendo ya uongo yakaingia, matendo ya umbea yakaingia, matendo ya wizi yakaingia, matendo ya malaya yakaingia, mambo yote yasiyofaa yakaingia na yakaonekana kwa mwanadamu, mwanadamu akawa amekufa. Tulikuwa wafu kwa matendo yetu, lakini wakati ule tulipomwamini Yesu Kristo, tukafa naye, tukafufuliwa naye, tukafa pamoja naye, tukafufuliwa pamoja naye. Sasa sisi si watu tena wa kuonekana sawasawa na wao waliokuwa katika dunia. Sisi sasa ni watu waliokuwa tofauti. Sisi ni watu ambao tuko tofauti, si watu tena ambao wa kuonekana huyu amecheza hivi na mimi nicheze vile. Sisi sasa maisha, muonekano, ukitembea, kuongea kwetu kuwe sawasawa na aliyekuwa juu ambaye ni Yesu Kristo. Akasema mlikuwa mmekufa. Mlikuwa wapi? Mmekufa. Haleluya Bwana, resabukati risa. Haleluya Bwana, wewe ni Mungu wa matendo risa. Haleluya, haleluya, haleluya. Mlikuwa mmekufa kwa matendo yenu ambayo mlikuwa mnyatenda kwa zamani. Mungu alituona tunatawanyika kama kondoo ambao hawana mchungaji, kondoo ambao hawana mchungaji. Kila mtu anajichanganya kwa njia zake. Huyu anajichanganya kwa uongo, huyu anajichanganya kwa malaya, huyu anajichanganya kwa mbea, huyu anajichanganya kwa mambo yasiyofaa. Yesu Kristo akaja ili tuwe hai. Aliyekuwa uhai wetu ni Yesu Kristo, si mwingine. Ndio maana nilianza kusema na kuonyesha jinsi alivyofufua watu waliokuwa wamekufa kimwili hivi, wamekufa wakatolewa katika kaburi, wakaonekana tena wanatembea. Sasa mtu aliyekuwa amekufa kiroho anaweza akaonekana anatembea. Unasalimia jambo jambo, na anakuja ndani ya kanisa jambo jambo, simameni, anasimama, kaa chini, anakaa chini, lakini amekufa kiroho, marehemu wa kiroho. Maana Yesu wakati alipokuja alikuta watu wanatembea, alikuta watu wanamwangalia. Kuna waliomwamini, kuna waliokataa, lakini alikuta wengi wamekufa kiroho, ni wa marehemu wa kiroho na wanavaa makoti na wananukia perfume. Ni wa marehemu wa kiroho. Marehemu wa kiroho anaweza akaendea akaenda sokoni. Marehemu wa kiroho anaweza akaimba. Marehemu wa kiroho anaweza akatoa sadaka na zaka, lakini amekufa. Haleluya Bwana, haleluya, haleluya Bwana, haleluya. Lakini amekufa. Akasema mstari wa 4, akasema hivi, Kristo atakapofunuliwa aliye uhai wetu, ndipo na ninyi mtafunuliwa pamoja na yeye katika utukufu. Wale waliokufa pamoja na Kristo, wale waliofufuliwa pamoja na Kristo. Yesu Kristo sasa ndiye uhai wao. Ukihubiri, ukiimba, watu wanaona Yesu Kristo ndani yako. Ukitembea, ukivaa, watu wanaona Yesu Kristo ndani yako. Sio unajiita Kristo, lakini mambo yaliyo chini ndiyo yanaonekana kwako. No, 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 wewe sio Kristo. Waliofufuliwa pamoja na Yesu Kristo atafunuliwa siku Yesu Kristo atafunuliwa, ipo siku atawekwa wazi. Yesu Kristo atafunuliwa, ipo siku kila jicho litamuona. Lakini wale waliofunuliwa, wale waliofufuka pamoja naye wataonekana pamoja na Yesu Kristo, kwa maana Yesu Kristo ndiye uhai wao siku za baadaye. Sasa sio tu kuonekana hivi hivi, tunaonekana na tuko na utukufu. Yesu anawaka na mimi nawaka. Yesu anawaka na mimi nawaka. Yesu anajawa nini upendo na mimi najawa upendo siku hiyo. Huruma najawa upendo. Yaani tutafanana na yeye kwa ufupi.
Akasema mstari wa 5, basi vifisheni viungo vyenu vilivyo katika nchi, uasherati, uchafu, uasherati. Kaza kusema kama unataka kufunuliwa pamoja na Kristo, kama unataka kutembea pamoja na Kristo, kama unataka kumwona siku ya mwisho ukawa katika utukufu wake, kuna viungo vya kuanza kuvifisha katika dunia, kuviacha katika dunia. Kuna matendo tunahitaji kuyaacha, kuna njia tunahitaji kuzifunga, kuna tabia tunahitaji kuziacha ili tufunuliwe pamoja na Kristo siku za mwisho. Akaanza kuhesabu uasherati usionekane kwa mtu aliyefufuliwa pamoja na Kristo. Uasherati. Uasherati ni jinsi ya kutenda tendo la ndoa kinyume na ndoa. Umekuwa na boyfriend na kukisi everywhere katika masoko, wewe ni mwasherati. Haujaoa, haujaolewa, wewe ni mwasherati, wewe ni malaya. Umekuwa ndani ya ndoa lakini unatoka nje ya ndoa, huo ni umalaya. Unakuwa ndani ya kanisa lakini unatoa zaka kwa kanisa lingine, huo ni umalaya. Uasherati. Uasherati sasa usionekane kwa waliofufuliwa pamoja na Kristo. Kwa wale wanaosema sisi ni wa Kristo, uasherati usionekane. Kanisa likijawa na uasherati linajawa na mapepo. Maana matunda ya mapepo hayo yote. Tunda la Roho linaondoa uasherati, upendo, uvumilivu, amani, utu wema. Uasherati ukiwa ndani ya kanisa, mama pasta anakuja anavaa la ovyo ovyo, ni uasherati, anamwangusha mwingine. Muumini anakuja anavaa tumbo wazi, anamwangusha mchungaji, anamwangusha mwalimu wa kanisa. Sasa sisi tuliofufuliwa pamoja na Kristo, jambo la kwanza, kiungo cha kwanza cha kuanza kuua katika kanisa ili tufunuliwe pamoja na Kristo siku za baadaye ni kuanza kuondoa uasherati katika mtu, katika kanisa, katika kundi lolote linalosema ni la Yesu Kristo. Sasa akasema uweni, utuweni uasherati, umbea, uongo, mambo yote yasiyofaa ondoweni katika kanisa la Bwana. Uasherati usionekane katika kanisa. Umalaya usionekane katika kanisa. Unakuja ndani ya kanisa na unaomba na unahubiri na unajiita wewe ni mchungaji wa kijana, hujaoa lakini uko na boyfriend. Wewe ni mwimbaji hujaoa lakini uko na girlfriend, uko na boyfriend ndani ya kanisa na mnafanya mapenzi na mnaenda kwenye mavacation. Haya yote ni uasherati. Sasa waliokuwa katika Kristo, waliofufuliwa na Kristo, haya matendo hayaonekane kwao uasherati. Anasubiri siku ya ndoa yake, anasubiri siku ya kuoa kwake ama kuolewa kwake. Aliyokuwa katika Kristo, aliyefufuliwa pamoja na Kristo, matendo ya juu ndiyo yanayosumbua katika kichwa na kuwaza, lakini uasherati ukianza kuonekana katika kanisa na tukaupatia jina ugirlfriend na boyfriend, na wachungaji wengine wanavyotetea uasherati, ugirlfriend na boyfriend si dhambi, hatuwezi tukahubiri hayo. Mimi ninasema uasherati ni dhambi. Na maana mnasema hapa, lolote litendo linalotendwa kinyume kitofauti na ndoa ni uasherati na malaya. Akasema tuanze kuua uasherati kuanzia kwa viongozi, uasherati utoke. Kuanzia kwa mama pasta, kuanzia kwa pasta, kuanzia mwalimu wa kanisa na kwa mwalimu wa kanisa, kuanzia kwa waumini, uasherati usionekane kwa wale wanaosema wanataka kwenda mbinguni. Akasema lingine la kuua vile vilivyo katika nchi, uasherati, uchafu na tamaa mbaya, mawazo mabaya na kutamani, ndiyo ibada ya sanamu. Haya yote kumbe nakuja ndani ya kanisa, unakuja ndani ya kanisa, uko na tamaa mbaya, uko na mawazo mabaya, unatembea katika njia zisizofaa, unajiinua na kujiona wewe ndiye. Mawazo mabaya yanakupeleka kuangalia ex video online. Mawazo mabaya yanakupeleka kutoka nje ya ndoa. Tamaa mbaya inakupeleka kutoka nje ya ndoa, kutoka kwa mume wako, kuchiti mume ama kuchiti mke. Mawazo mabaya yanakusukuma kuangalia yasiyofaa, na mawazo na tamaa mbaya yanakuangalia yanakusukuma kufanya yasiyofaa katika ndoa, katika maisha yako. Sasa tukiwa watu wa tamaa mbaya, watu wa mawazo mabaya, watu wa kutamani, uasharati, wachafu, tunaweza tukadesi katika kanisa, lakini Mungu anasema hao watu wote hawaniabudu, wanaabudu masanamu, wanaabudu uasharati, wanaabudu malaya, wanaabudu ngono, wanaabudu tamaa mbaya, wanaabudu yale wanayoyaona. Kwa sababu ya hiyo kanisa imekuwa sasa, limekuwa kanisa la kuabudu masanamu na watu hawaelewi.
Unakuja na kimake up na kila wakati, nywele zako kila wakati, oh tuko live, oh ni ibada la sanamu. Mambo yote feki ukiyaweka katika mwili ni sanamu. Hata uwe mbele za Mungu na unaimba na unalia haleluya, hatutushike na kulia. Kulia hajakwamisha, hajatuambia umeingia rohoni na ukakutana na Yesu Kristo. Unaweza ukalia kwa stress. Sasa hapa akasema uasharati, uchafu, tamaa mbaya, mawazo mabaya, yote hayo ni nini? Ni ibada la sanamu. Sasa hayaonekani kwa kanisa lile ambalo linasema litaenda mbinguni. Haya ni makanisa ambayo yako kama vile wanavyotaka, wanajiongoza kama vilivyotaka na elimu na hekima yao. Lakini wale wanaosema sisi tumempenda Yesu Kristo, sisi tunatamani kutembea na Kristo, sisi tunatamani kuenenda na sawasawa na njia zake, Bwana Yesu anasema acheni uasharati, acheni uchafu, acheni tamaa mbaya, acheni mawazo mabaya, acheni kutamani, maana haya yote ni ibada la sanamu. Ukiwa unayatenda hayo na ukiwa ndani ya kanisa, wewe ni mwabudu sanamu. Ukiwa unatenda hayo na unaimba nyimbo online, wewe ni mwabudu sanamu. Ukiwa unatenda hayo na unatoa mchango ya sadaka kwa makanisa huko na kule, wewe ni mwabudu sanamu. Tuyaache katika kanisa. Mstari wake wa sita akasema, mstari wake wa sita akasema hivi: kwa ajili ya mambo hayo huja ghadhabu ya Mungu, kwa ajili ya umalaya, kwa ajili ya tamaa mbaya, kwa ajili ya wigi, kwa ajili, maana vivi vyote mawigi vinatokana na tamaa mbaya. Wigi inatokana na tamaa mbaya, kutojipenda na kutofurahia vile ulivyoumbwa, ukatamani uwe kama fulani. Kwa ajili ya wigi, kwa ajili ya makeup, kwa ajili ya kuchiti, kwa ajili ya kuiba, kwa ajili ya kujinua, uja tamaa, uja ghadhabu ya Mungu. Bwana majeshi asema uja ghadhabu yake. Haleluya Bwana, haleluya Bwana, haleluya Bwana, haleluya resa riba, haleluya Bwana. Hey, le. Kwa ajili ya uongo, kwa ajili ya umbea, kwa ajili ya wizi, kwa ajili ya usharati, kwa ajili ya malaya, uja ghadhabu ya Mungu. Lazima kanisa libaki kuwa takatifu. Kanisa lisisimame na kuruhusu haya yote yaingie katika kanisa, liingie katika waumini na mchungaji anajiita ni mchungaji. No, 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 no. Kwa ajili ya haya yote wanaoyatenda, hata kama ni pasta, ni mchungaji, mama pasta, mwalimu wa kanisa, nani, mzee wa kanisa na makoti yake yote na maperfume yake yote, kwa ajili ya kutamani uja asira ya Mungu, kwa ajili ya kuiba uja asira ya Mungu, kwa ajili ya mawazo mabaya uja ghadhabu ya Mungu, uja hukumu ya Mungu. Kwa hiyo wengi wanaingia nani kuzimu na wanatoka kanisani. Tunakuta tuko na waumini wengi, tunakuta tuko na waumini wengi, lakini wamejawa tamaa mbaya, wamejawa tamaa mbaya. Tamaa mbaya inawasukuma kufanya maamuzi ambayo yako tofauti na Mungu. Tamaa mbaya inawasukuma kuanza kugeuza rangi zao za ngozi. Hawataki na hawafurahie vile walivyoumbwa. Akasema natamani niwe fulani. Ile hali ya kutamani, ile hali ya kutamani ikasema nitageuza rangi ya ngozi. Ikasema nitavaa wigi, nataka nywele ndefu. Ikasema nitasukwa, nataka niwe kama fulani. Ikasema nataka nivae suruali, nataka na ni mwanamke anataka kuwa kama fulani, aweke vitu vingine nani lipstick, aweke vingine, aweke hereni, aweke vingine, aweke tatu. Mawazo mabaya, tamaa mbaya na kutamani inalidi mwanadamu kufanya yoyote. Kwa ajili ya kutamani mwingine riziki na mume wake, anataka kutoka nje. Kwa ajili ya kutamani mwingine riziki na mke wake, atoke nje ya ndoa. Kwa ajili ya mtu kanisa, ndoa inakuwa ni wanyandoa, lakini waliokuwa wa malaya. Unakuwa naye mke na mke usiku, kazini ana mwanamume mwingine. Unakuwa na mume usiku, mchana ana mwanamume mwanamke mwingine. Kwa ajili ya mambo haya ya uasherati, uchafu, tamaa mbaya, mawazo mabaya, kutamani, uja ghadhabu ya Mungu. Na ghadhabu ya Mungu haitakuja tu kwa sababu ni wale ambao hawakwendi kanisani, inashuka na kwa waliokuwa ndani ya kanisa. Ndio maana Mungu akatuambia njia nyembamba inaingiza watu katika uzimani, Na hiyo njia wachache wanaoiendea hiyo njia. Lakini hii njia inayopeleka watu katika upotevuni ni kubwa, ni pana, na tena ni wengi wanaoenda huko katika njia ya kupotea, ikimaanisha na waliokuwa katika kanisa wanaonekana na mambo yale ya dunia ambayo yanapeleka watu katika upotevuni. Ndio maana tuko na makanisa mengi na mamilioni ya watu, lakini bado Mungu anazidi kuregret kusema mbona wengi wanaenda kuzimu na wachache wanakwenda mbinguni, wengi wanaenda kuzimu na wachache wanaenda mbinguni, kwa sababu tunaishi ndani ya kanisa tukizani tunamwabudu Kristo, kumbe tunayo haya mambo. Kumbe tunaabudu masanamu, kumbe tunaabudu waasherati, kumbe tunaabudu kioo na makeup na mambo mengine. Kwa ajili yayo Mungu anasema sitaachilia. Lazima mtu yeyote atendaye matendo haya akutane na hukumu yangu, akutane na nguvu na hasira yangu. Ndio maana unakwenda kuzimu. Nakuta mama kuzimu, baba kuzimu, mjukuu kuzimu, mtoto kuzimu, anti kuzimu, mjomba kuzimu, shangazi kuzimu, familia mwanzo hadi mwisho hakujawahi kutoka mtu mmoja kwenda mbinguni, wote wanaingia ingia kuzimu kwa sababu ya mambo kama haya. Na wamo ndani ya kanisa, lakini mambo haya wanayaona ni ya kawaida. Lakini Mungu anaona wewe unapofanya uasherati uko na ibada lako, hata kama unakuja kutoa zaka hapa, hata kama unakuja kuomba hapa, uasherati wako ni bure, ni bure, na muda wako wote ni bure. Mungu anakuona unaabudu kisanamu fulani mahali fulani, unakuwa na tamaa mbaya. Mungu anaona kuabudu kwako ni bure, unakuja unakuwa na tamaa mbaya. Mungu anaona unaabudu sanamu mahali fulani. Sasa tufanye nini ili tuende mbinguni? Tuachane na haya mambo ili tusikutane na hasira ya Mungu. Tukitaka kwenda mbinguni tuachane na haya mambo ili tusikutane na hasira ya Mungu. Mstari wa 7 akasema, mstari wa 7 hadi 8 akasema hivi: katika hayo ninyi nanyi nilitembea zamani nilipoishi katika hayo, lakini sasa yawekeni mbali nanyi haya yote, hasira na ghadhabu na uovu na matukano na matusi vinywani mwenu yawekeni kando. Haya yote wakati hatujamjua Mungu, wakati hatujampenda Mungu, tulikuwa tunayafanya. Tulikuwa tunatusi, tulikuwa tunateta, tulikuwa tunasengenya, tulikuwa tunaiba, tulikuwa tunatembea katika njia mbaya ambazo sasa sisi si watu wa kuonekana na hayo. Wakristo, siseme tu wanaokuja kanisani, maana kanisani kuko waliookolewa, kanisani kuko ambao kidogo kuokolewa na wengine bado kuokolewa. Ndio aina tatu. Kuna wengine wako ndani ya kanisa lakini hawajaokolewa kabisa, na wengine ndio wako ndani ya kanisa wangali kwenye process ya kuokolewa, na wengine wameshaokoka, washabadilika kabisa. Sasa haya yote sisi sote tuliyatenda. Tuliyatenda wakati tungali walevi, tukatenda uasherati. Wakati tungali tumjue Yesu Kristo, tunatawanyika kwa njia zetu, tukasengenya, tukakipigana, tukatukana, tukafanya mambo ya hasira, ghadhabu zikatoka katika mioyo yetu, ghadhabu zikatoka katika akili zetu na vinywa vyetu, tukanena mambo maovu mbele za watu, tukafanya mambo machafu mbele za wengine, tukawakasirisha wengine, tukafanya wengine kuumia, wakakata tamaa. Lakini sasa tuyaweke kando, kwa sababu sisi si wale tena. Sisi tumeshageuzwa na Yesu, sisi tumeshafufuliwa na Yesu, tumeshatolewa katika ulimwengu huo, dunia hiyo, tumekuwa katika utawala wa Yesu Kristo ambao ni utawala wa umilele wenye kujaa nuru, matendo ya giza hayaonekani. Sasa tuyavue matendo haya ambayo tuliyatembelea zamani. Zamani wakati hatujamjua Yesu Kristo, zamani wakati hatujamuelewa Yesu Kristo, zamani wakati hatujatembea na Yesu Kristo, maneno yote tuliyatenda, njia zote tulizitembelea. Lakini sasa sisi si watu wa kuonekana tena tunalewa, sisi si watu wa kuonekana tena tunaiba, sisi si watu wa kuonekana tena tunasengenya, sisi tu watu tunaonekana tena tunasema uongo. Haya yote yakiwa katika kanisa na yakiwa kwa mwanadamu, anakwenda kufesi hukumu. Wakati ya kufa atasema, anaenda mbinguni, Bwana kata roho yangu, nataka niende mbinguni, kata roho yangu, miaka miwili naumwa, nikate huu moyo wangu na mimi nitakuja huko. Sasa Mungu anasema tuliyatende zamani, sasa tuyahache. Akatuambia msiambiane uongo, tusiseme tena uongo. Kanisa la Mungu, watumishi wa Mungu, tusiambiane nini uongo? Tusiambiane nini uongo?
Kwa kuwa mmevua kabisa utu wa kale pamoja na matendo yake yote. Tusiambiane nini tena kwanza fulani akasema hivi kumbe sivyo. Fulani akachukua kumbe si. Kwenda huko unadanganya, unajipendekeza, ili uonekane wewe ndio unajua kuongea, si kumbe si hivyo. Kumbe sivyo. Hekima yako inaonekana wewe ndio mwenye hekima, ongee sana katika umati wa watu, kumbe sivyo. Biblia ikasema sisi tulishayatenda hayo wakati hatujamjua Yesu Kristo. Sasa tusiwe watu tena tumo ndani ya kanisa, tusiwe watu tena tumo ndani ya Yesu Kristo, huko tena tunaambiana uongo katika kanisa. Kanisa linalojaana uongo na makundi makundi na masiasa, hilo sio kanisa la Yesu Kristo. Hiyo lijua labda limeanza na Kristo likaasi, Shetani akalikamata, na anapokamata anaanza kamata waimbaji, anakamata wachungaji, anakamata viongozi wengine watakao kuja watakuja kuingilia katika hali hiyo. Masiasa, vikundi vikundi, huyo hivi mchungaji yuko na kundi yake, mama pastor na kundi yake, mwalimu wa kanisa na kundi yake, mzee wa kanisa na kundi yake, mwongozi wa kwaya na kundi yake. Kanisa linakuwa na mashabiki ndani yake, hawashabikie Yesu Kristo, wanaanza kushabikia mtu fulani. Mtu fulani akisema kundi fulani linajiona linampatia support. Kundi mtu wengine kundi fulani likisema mtu fulani anajiona anapewa support kutoka kwa watu, si kwa Yesu Kristo. Sasa sisi tuachane na hayo. Sasa kanisa la Bwana linasema tuliyatembelea haya, tusiambiane uongo, tusitembee, tusiseme tena kwa matukano, kwa kuwa utu ule wa zamani uwa uongo, uwa uongo, uwa washarati, uwa wa umbea, tulishauvua wakati tulipompokea Kristo, wakati tuliposema Jesus I need you, Jesus I love you, then tukafukuza tabia zote chafu, matukano yote yasiyofaa, manong'ono yote yasiyofaa, kuvaa kote kusikofaa. Ndiyo utu wa zamani, tabia zisizoonekana na kutokana na Yesu Kristo, tabia ambazo ni tabia za kigeni ambazo Mungu hajaziumba. Sisi kama watoto wa Kristo tumeshaziacha. Sisi kama tumefufuliwa na Kristo tumeshaziacha kabisa. Kama limefufuliwa na Kristo, nimeshaacha hayo yote utu wa zamani wakati hatujajua Yesu Kristo. Visionekane kwa yule ambaye amesema amefufuliwa na Kristo, visionekane kwa yule ambaye anasema anatumikia Kristo, visionekane kwa yule ambaye anakuja kusali Kristo kila wakati. Yesu akasema ni utu wa zamani tumeshauvua sisi, tunauvua. Hata ukitukwaza lazima tunyenyekee, tutulie tukiangalia, tusipoteze huyo roho wa Bwana, tusipoteze hawa malaika wasije kutucheka sisi, tute kumuona Bwana Yesu mbinguni. Unaona? Nasema malaika wa shetani wanaweza kutucheka mbinguni kuzimu, sisi tunatarajia kwenda kumuona Yesu Kristo mbinguni. Sasa kama sisi tumeshavua utu wa zamani, utu wa zamani yani tabia za zamani, maisha ya zamani, maisha ya ulevi, maisha ya umbea, maisha ya uongo, tusionekane hivyo sasa katika kanisa. Kanisa lazima sasa lionekane kwa mambo yaliyokuwa juu juu kwa haya maisha ya umbea, ya washarati, ya uongo, ya matukano, ya ghadhabu. Mbinguni hakupo. Tumeshavua ulevi, tumeshavua ulevi, tumeshavua ugomvi, tabia zote za zamani tumeziacha. Tunafuata Yesu Kristo sasa, tunatembea na Kristo sasa, tunaona Yesu Kristo sasa ndiyo kiongozi. Mstari wake wa 10 akasema mmevua 9, akasema kwa kuwa mmevua kabisa utu wa kale pamoja na matendo yake yote, pamoja na matendo yake, mkivaa utu upya unaofanywa upya upate fahamu sawasawa na mfano wake yeye aliyeuumba. Unaona, sisi tuliokuwa ndani ya kanisa tumevaa sasa Yesu Kristo, tumekaribisha Yesu Kristo na matendo yake. Matendo mapya sasa sio tena ugomvi. Matendo mapya sasa sio tena uchawi. Matendo mapya sasa sio tumeyavua hayo yote, tukavaa utu upya, tukavaa tabia mpya ambayo iko tofauti na ile tabia ya zamani ya ambako ulikuwa unatembea uchi, na hata huko ndani ya kanisa unatembea uchi, na unatembea mitaani huko unatembea uchi, unaonekana Gold Coast kwenye beach huko uchi, unapenda kuhojiwa huko uchi, unaonekana kwenye TV huko uchi. Haya yote ndiyo Biblia inasema tuliyatenda. Lakini sasa tumeshauvua utu wa zamani. Kwa nini tutamani hayo haya ya dunia sasa? Sasa sisi tumeuvaa utu upya. Utu upya uko na qualification zake, kwa maana ni utu upya ni tabia zinazotokana na yeye aliyeuumba, Yesu Kristo. Angalia hapa.
10, mkivaa utu mpya unaofanywa upya upate ufahamu sawa sawa, upate kutenda matendo sawa sawa na yeye aliyeumba. Hapo hapana nini? Hapana Myunani wala Myahudi, mgeni wala mshenzi, mtumwa wala muungwana, bali Kristo ni yote na katika yote. Kristo ni yote na katika yote. Akasema hapa, basi kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu, kwa sababu mmeacha haya yote, ibada la sanamu mmeliacha, njia zisizofaa mnaziacha, njia za usengenyaji mnaziacha, matendo mapotovu mmeacha. Akasema basi kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu. Tunakuwa wateule baada ya kuacha haya yote. Sio tu kuwa wateule, akasema wateule wa Mungu, watakatifu wapendwao. Tunakuwa watakatifu baada ya kuacha tabia za maisha za utu wa kale. Tabia maisha ya utu wa kale ambayo ni kusengenya. Tabia maisha ya utu wa kale ni kuvaa makeup. Tabia na maisha ya utu wa kale ni kuvaa wigi. Tabia na maisha ya utu wa kale ni kutoka nje ya ndoa, ni kutoka nje ya ndoa, kuchiti mme, kuchiti mke. Tabia na maisha ya utu wa kale ni kusema uongo. Tabia na maisha ya utu wa kale ni kuchonganisha wengine. Tabia na maisha ya utu wa kale ni kutenda yasiyoeleweka kwa watu wengine, ni kujiona wewe ni superstar, ni kutusi Yesu Kristo, ni kudharau yote yanayotokana na Mungu na kuambatana mambo ya kishetani. Haya ni mambo ya kizamani. Sasa wakati tunapoacha, tunavaa utu upya. Biblia inaanza kutuita sisi si tena watoto. Tumeanza kuitwa sasa wateule, wateule wa Mungu, watakatifu wapendwao. Kwa hiyo kunaonekana sasa jina utakatifu, maana tumeacha dhambi. Kwa hiyo kanisa likiacha dhambi ndio linaonekana kuwa takatifu mbele za Mungu. Kanisa kama limekaribisha matendo hayo ya kigeni linaonekana ni kanisa, lakini linaloabudu masanamu. Tunaanza kuitwa sasa wateule, wateule wa Mungu, watakatifu wapendwao. Akisema jivikeni moyo wa rehema. Sasa sisi tunaopendwa, kazi yetu sasa tunaanza kujivika moyo wa rehema, moyo wa huruma, moyo wa utu wema. Tunajivika rehema, tunajivika utu wema, tunajivika unyenyekevu, tunajivika upole, tunajivika uvumilivu, tunajivika na mkichukiliana na kusameheana. Hivyo ndivyo tulivyoitiwa kama kanisa. Inaanza kujengwa kwa msingi huu. Sasa angalia hapa.